Asante sana mpenzi mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, hujambo? Karibu katika uchanganuzi wa siasa ili nikufahamishe vile hali ilivyo. Ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ni kipi hiki ambacho najaribu kukizungumzia? Kiongozi wa chama cha ODM Raila Odinga, baada ya kupoteza kuchaguliwa kuwa mwenyekiti katika tume ya muungano wa Umoja wa Afrika AU, sasa anaenda kukabidhiwa nafasi ya kuongoza katika taifa letu la Kenya chini ya muungano wa Kenya Kwanza ambao unaongozwa na Daktari Rais William Ruto. Na mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi anaenda kung'olewa ili Raila Odinga achukue nafasi yake. Musije mkanihukumu. Close ally to President William Ruto, yaani wandani wa Rais William Ruto wamezungumza, sio mimi, wala ambao wamezungumza kufikia sasa wako wawili. Naenda kusoma kile ambacho kimeandikwa katika mtandao wa kijamii, kisha baadaye niweke sauti ya mwandani wa Rais William Ruto kuhusiana na hayo yote. Nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Kabla niendelee, naomba kushukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo. Mubarikiwe na Mwenyezi Mungu akae katika kiti cha enzi. Na wale ambao ni subscribers, nyinyi ndio mmehakikisha kwamba tumefika umbali huu. Pasipokuwa support yako hatungekuwa tumefika hapa. Huyu Mungu ambaye anabariki wengine azidi kuwafungulia milango na mibaraka kila wakati. Kwa unyenyekevu tuna heshima kubwa ikiwa unatazama lakini hauja subscribe, na kusii na heshima kubwa kwa unyenyekevu tu kaweze kusubscribe kwa kubonyeza kidude kiko hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Na nia ya kubonyeza kengele ni kupokeza notification ya kufahamisha kwamba Omokenya TV ameweka kanda ambayo inastahili kutazama. Please usisahau kutupea a like, ukipenda a thumbs up. Karibu ili nikufahamishe zaidi. Kuna mwandani wa Rais William Ruto, Seneta Kiprotich Cherargei, ameandika katika mtandao wake wa X akisema hivi, ameandika kwa lugha ya Kiung'eng'e, amesema hivi: "We must now fully implement the NADCO report by amending the Constitution of 2010 through creating the office of the Prime Minister and allow Right Honorable Baba Raila Odinga to serve Kenyans in that capacity. We cannot allow such brilliant leadership and experience to go west the way Africa Union did it. This is the only way we can appreciate and reward him for his fight for rule of law and democracy in Kenya. Blessed week ahead." Seneta Cherargei ameandika hivyo. Ripoti ya NADCO ndio ilikuwa imependekeza ofisi ya waziri mkuu ikaweze kuundwa. Sasa Cherargei ambaye ni mwandani wa Ruto amesema imefika wakati wa kuunda afisi ya waziri mkuu ili Raila Odinga akabidhiwe hiyo nafasi. Kuna mwandani mwingine wa rais, namweka sauti yake, kisha baadaye nikirudi nitakuwa nachanganua moja kwa moja. Mambo kweli. Kuna mbunge wa eneo bunge wakilishi la Belgut, Nelson Koech, alipokuwa kwa mazungumzo katika TV ya Citizen aliweza kusema ya kwamba Raila Odinga ataundiwa afisi ikiwezekana ya waziri mkuu. Tumsikize.
Raila Odinga is coming back home. What will Raila Odinga be doing with his energy, with his wisdom, with his experience? I think we in Kenya Kwanza should accommodate him, that experience, that advice, the counsel that he will give us. And I think it will help in bettering our country, in bettering our society, in bettering our management. NADCO report, whichever structure that accommodates Honorable Raila Odinga to continue doing his job. There's so many things in my mind. We probably will look at the NADCO report and see what the NADCO report did say.
I want now to put this into perspective.
Ishara hizi zote zinaonyesha nini katika uongozi wa Daktari William Ruto? 1. Muungano wa Kenya Kwanza, tuseme in short, serikali inatafuta njia zote za kuhakikisha Raila Odinga amenyamazishwa. Sasa wanataka kuunda afisi ya waziri mkuu. Ikumbuke kwamba Musalia Mudavadi ndiye mkuu wa mawaziri. Hakuna tofauti ya ofisi hiyo na ile ambayo inaenda kuundwa, ila tu atachukua nafasi hiyo ambayo inashikiliwa sasa hivi na Musalia Mudavadi, maybe asongeshwe kidogo Raila Odinga, hiyo afisi ya waziri mkuu iundwe na aichukue kama njia moja ya kunyamazisha Raila kuongea sana, kwa sababu amerudi kutoka AU. Wengi walikuwa na matumaini kwamba atachaguliwa, lakini akazama, hawezi kukaa. Sasa ndio wameanza kusema huyu mzee ako na experience, hatuwezi kumwachia aende na experience hivyo, ila tu aingie kwa ofisi ili aendelee kufanya kazi humu nchini na kufanyia Wakenya, kwa sababu ako na experience ile ambayo AU ingechukua isaidie muungano wa Afrika. Point number 2. Ishara hizi zote zinaonyesha nini chini ya uongozi wa rais? Kile wanatafuta ni endorsement. Raila Odinga atangaze awe kama kingpin, atangaze aseme ya kwamba Ruto tosha 2027. Na wameona, wamefuatilia njia moja ya kuhakikisha kwamba Raila Odinga amesema Ruto tosha ili achaguliwe kwa mara ya pili tena 2027 ni kumpea kazi aanze kuifanya mapema hata kabla ya 2027. Ikifika 2027 anajua tu ataendelea kuserve kama waziri mkuu katika serikali, lakini amtangaze Ruto kuchaguliwa kwa mara ya pili, kwa sababu wamehakikisha, wameshuhudia vile siasa za Raila Odinga ziko, na hakuna serikali katika taifa letu la Kenya imeendesha shughuli zote pasipokuwa na uwepo wa Raila Odinga. Mtazidi kupangwa na lazima tupangike. Hapo ndipo siasa za Kenya zimetufikisha. Na wazungu walisema ya kwamba history repeats itself. Tuliona katika serikali iliyopita ya Mheshimiwa Uhuru Kenyatta alimleta Raila Odinga, handshake, wakaanza kukaa naye pamoja, kuendesha shughuli za serikali hapa na pale, kila kitu wanatembea pamoja, kila kitu. Sasa hivyo ndivyo itakuwa chini ya uongozi wa Daktari Rais William Ruto, na atakuwa kiongozi mwenye hana mawazo sana kisiasa, kwa sababu Raila Odinga atakuwa amenyamazishwa kwa kukabidhiwa nafasi hii ya kuwa waziri mkuu humu nchini. Lakini sasa kuna swali najiuliza, Musalia Mudavadi ataenda wapi? Ama atashikilia? Maybe kuna kiti ndio anashikilia, ingawa yeye ni mkuu wa mawaziri, hakuna tofauti sana, lakini sasa yeye tunamhesabu tu kama waziri wa nchi za kigeni. What do you think? Hiyo itafanya kazi? Utaniandikia kwa comment section. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Ikiwa unatazama lakini hauja subscribe katika mtandao wetu wa Omokenya TV, kuna kidude hapo chini kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kidude ili kuwa subscribed. Kando yake kuna kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tu tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV. Sambaza hii kanda kwa moja ama mbili tatu katika mtandao wa WhatsApp. Tukutane in the next video. Bye bye for now, ladies and gentlemen.